Bwana, right now ndio KCB Bank wameingia hapa ndani ya Gymkhana, na kama unavyofahamu kuna mechi kali kutoka kwa upande wa DStv na KCB. Tumewaona DStv wameongea mengi kuhusiana na wao kuchinja, au sio bwana? Lakini sasa wacha tukasikilize KCB wana yapi ambao wamejiandaa kuhusiana na hii game siku ya leo. Tunataka tusikie mawili matatu kuhusiana na game siku ya leo.
Aha.
Lakini pia mmejipangaje kama mdau, lakini pia kama wafanyabiashara wa pamoja na DStv?
Nadhani sio mtu sahihi. Nadhani sio. Okay, labda nasema kwamba timu ya KCB hapa tumejipanga vizuri sana, nadhani tutawafunga sana vibaya mno. DStv tumejipanga, tunafanya mazoezi kila wiki, naamini mechi itakuwa nzuri na DStv tutaifunga.
Na mnafanyaga mazoezi wapi?
Tunafanya mazoezi Oysterbay.
Okay. Kwa hiyo leo mnaenda kuchinja.
Kabisa, tunaua.
Na mkifungwa tufanyeje?
Hilo neno halipo.
Okay, labda una kitu chochote cha kuongelea KCB kwa Watanzania?
KCB ni benki nzuri, benki ambayo ina mtaji mkubwa, benki iliyopo katika maeneo mengi ya East Africa. Tupo katika region zote, Uganda, Tanzania, Rwanda, na ni benki ambayo ukifanya muamala wako hapa Tanzania na ukienda nchi kama ya Kenya unaupata muda huo huo. Kwa hiyo ni benki ambayo ina products nyingi, na mjiunge mje katika matawi yetu ili mpate kupata huduma ambazo ni nzuri na za kisasa. Tuna huduma za mobile banking, tuna huduma za internet banking, nyingi, yani huduma nyingi sana ambazo nadhani mteja hatojuta kuja katika matawi yetu.
Okay. Mnapatikana matawi yako sehemu gani na sehemu gani?
Dar es Salaam tunapatikana, kuna Samora, tawi la Samora, kuna Oysterbay, kuna Kariakoo, Uhuru, kuna Lumumba, tupo Mbagala, tupo Msimbazi, tuko maeneo ya Mlimani City, tupo Buguruni, mkoani tupo Mwanza, Morogoro, Zanzibar, maeneo mengi.
Kwa KCB sasa hivi unasimama kama nani?
Mimi ni meneja wa tawi la Samora branch.
Okay. Sasa kwa wale ambao wanaitizama leo mechi ya KCB na DStv, hebu waambie, yani hebu weka neno zito ambalo la kuweka msisitizo kwamba sisi hapa leo tunatoka kidedea.
Hapa sisi tunaua.
Niko na mchezaji lakini pia mwana KCB ambaye yeye anaingia uwanjani leo kulitikisa nyavu za DStv. Mambo vipi?
Salama kabisa dadangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mgina Mfaume.
Okay, upande wa KCB una nafasi gani maybe?
Mimi ni kama mkuu wa idara ya uendeshaji.
Okay, vizuri sana. Nadhani umeona upinzani wakoje?
Nimeona wamejiandaa mapema na ni bado ni damu changa tofauti na sisi, lakini hata hivyo tumeanza kwa kupasha ile asubuhi kilomita 4 tumekamilisha. Kwa hiyo zile ilikuwa kuweka mwili tayari. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye dakika 60 hapa ndani.
Unacheza namba ngapi?
Mimi nitacheza namba 7.
Namba 7.
Ndio.
Kwa hiyo una yapi ya kuongelea leo, labda mtatoka na ngapi ngapi?
Mimi nafikiri na uhakika kwamba tutashinda. Tutashinda.
Safi sana.
Tutashinda.
Uko vizuri, unaona mambo hayo Fiti kama unapo kakimbia ngapi? Kilomita ngapi umekimbia?
Mimi wastani wanakimbia kilomita 10, lakini leo kulikuwa kidogo ni distance ya leo ilikuwa ni fupi. Kwa hiyo ninakuwa kama sijafanya, ndio maana naongeza nyingine uwanjani hapa.
Safi sana.
Kwa sababu uwanjani kuna distance kubwa sana, hata ukicheza dakika 30 unachoka kuliko mtu aliyokimbia kilomita 5.
Okay. Kwa wale ambao ni wateja wenu lakini pia wanaikubali sana KCB, wasingependa kuona kama hapa mnafungwa end of the day, unaambiaje?
Ndio.
Hebu bonge la povu moja kubwa sana la kuhakikishia wale wadau kwamba sisi hapa bwana lazima tu.
Lazima tushinde kwa sababu unajua KCB ni watu wa michezo. Nafikiri umeona kwenye Premier League tupo, kwenye Ndondo Cup tupo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani sisi ni watu wa mpira. Kwa hiyo watake wasitake, DStv wenyewe watatunua tu hizo decoder zao, lakini magoli tutawapiga kama kawaida.
Safi sana. Umesikia mambo ya KCB haya Wao lazima mtanua dikoda kila lazima apige, au sio bwana?
Lazima tuwape zao.
Tunaendelea, twende.
Nashukuru sana.
Okay. Bro, naona kijani juu mpaka chini. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fredi Ngowo.
Leo hapa uwanjani utacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 11.
Safi sana. Bwana, niko na mchezaji namba 11. Atuambie leo hapa kitu gani ambacho kitatokea uwanjani kwenye upande wa KCB.
Leo cha kwanza tunataka kuleta burudani. Burudani kutoka benki. Watu wengi wanafikiria kwamba watu wa benki ni watu wa kukaa kwenye EC tu muda wote na nini, kucheza na pesa pesa. Hapana, sisi pia tupo uwanjani. Tunataka tuonyeshe burudani ambao watu watashangaa leo.
Na kwa wale ambao wanasema kwamba bwana lazima apigwe tu hawa watu hawachezi, unawaambiaje?
Mpira una matokeo. Unajua kuna watu wanapenda kujigamba kwamba mimi nina hiki, mimi na hiki, lakini mpira ni dakika 90. Ingawaje sisi tutaenda kwenye hizo 60 tulizopewa. Lakini kiukweli mimi nina uhakika wa ushindi kwa upande wa timu yangu.
Kitu gani ambacho unahakika nacho hasa?
Nikiangalia aina ya wachezaji ambao tuko nao, wengi sana ni watu wa mazoezi na uhakika ndio kinachonipa confidence ya ushindi leo.
Safi sana. KCB umesikia? Yaani wao wana uhakika leo kwa sababu wana uzoefu, lakini pia ni watu wa michezo ambao wanakaa leo lazima watakichinja. Bwana ni moja kati ya wachezaji namba 11, muangalie kwa makini leo mchezo ambao utakavyoenda, au sio bwana? Yes, and we are heading, let's go.